Maandalizi ya mchezo yamekamilika kwa asilimia kubwa kwa upande wetu kama utawala, lakini kwa sasa tunakwenda kusikiliza yale ambayo yameandaliwa kwenye mchezo kuelekea kwenye mchezo huu kwa upande wa Simba. Kwa sasa tunakwenda kumsikiliza Mwalimu Juma Mgunda akieleza machache kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Karibu mwalimu.
Asante. Awali ya yote, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Habari za leo. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alitujalia pumzi hii na afya hizi kukutana leo kuzungumza mchezo wetu wa kesho. Kifupi ni kwamba maandalizi yote ya kucheza mchezo wetu wa kesho yamekamilika. Tunajua tunacheza mechi na timu ngumu ambayo nayo pia ina malengo yao na sisi pia tuna malengo yetu. Kwa kulijua hilo na kufahamu hivyo, utayari wa kucheza mechi hiyo ya kesho uko tayari kwa 100%. Kikubwa ni kuomba tu kwamba watu leo washinde salama, walale salama na waamke salama, na mwisho yote kesho wakatimize wajibu wao.
Asante. Habari za mchana ndugu waandishi habari. Tayari tushafika kwenye kituo cha mchezo hapa Dodoma na maandalizi yote yapo tayari kuelekea katika mechi yetu ya kesho. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya mapambano. Tunafahamu tutakuwa na mchezo mgumu na naamini mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu Dodoma wana timu nzuri. Kwa sisi pia tumejiandaa kwa ajili ya kukabiliana nao kuhakikisha kwamba tunakuwa na mchezo mzuri kwa ujumla.
Asante sana. Huyo ni nahodha Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini umemsikiliza pia coach Juma Mgunda. Na sasa tunakaribisha maswali kutoka kwa vyombo vya habari. Utaanza kujitambulisha jina lako na chombo unachotokea na kisha utaelekeza swali moja kwa moja. Tukipata maswali matatu kwa mpigo na kocha akipata kuyajibia itakuwa ni vizuri zaidi kwenu waandishi wa habari. Waandishi wa habari ambao wako tayari kwa swali, karibuni, uwanja ni wa kwenu.
Naitwa Idi Waziri Jemedari, ni mwandishi wa habari wa Mkuti TV. Mimi nilikuwa nataka niweze kumuuliza kocha ili aweze pia kutusaidia. Ni kwa nini makocha wazawa mnafanya vizuri sana katika ligi za ndani, lakini inapokuwa katika ligi ya nje huwa mashindano ya nje huwa hamwezi kufanya vizuri, ila kwa wageni makocha wanaokuja hapa nchini kwenye ligi za ndani huwa hawafanyi vizuri, lakini nje huwa wanafanya vizuri. Wewe kama wewe kocha, kwa uzoefu wako, kwa nini inakuwa namna hii?
Swali jingine? Leta.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Mimi naitwa Jaru kutoka Ayoma Media. Ndiyo. Kocha, kwenda kukutana na Dodoma Jiji hapa ugenini kwa upande wako, na Dodoma Jiji ambayo ina baadhi ya vijana ambao wamepita katika malezi yako ama katika makuzi ya soka kupitia mikono yako. Hii inakwenda kuongeza ladha ama utamu wa lile soka kwa sababu kuna vijana ambao wamepitia katika mikono yako katika timu hii.
Asante sana, hayo ni maswali ya waandishi na sasa Coach Juma Mgunda, karibu kwa ajili ya majibu.
Asante sana. Bwana Mtavi, uliuliza nini?
Ni wachezaji gani hasa ambao kesho wanaweza kukosekana kwenye mchezo?
Okay. Kimsingi wachezaji ambao hatutakuwa nao kesho katika mchezo wa kesho ni wale ambao walikuwa ni majeruhi ambao wameanza mazoezi, kwa hiyo utimamu wao wa mwili bado haujakamilika, akiwemo Chama, akiwemo Nixon, lakini mtu kama Saido tayari amesharudi kwenye mazoezi na tumekuja naye. Kwa hiyo kwa ujumla wachezaji karibu wote wapo, ukiacha yule wale, kuna wengine ambao walikuwa wamezuiwa kutokana na kanuni. Ngoma alikuwa na yellow card tatu, kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni asingeweza kucheza, kwa hiyo ameshamaliza. Kwa hiyo mtu kama Ngoma amesharudi kikosini. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba wachezaji wote ambao wanao uzima wa kucheza wamewasili Dodoma na wako tayari kucheza mchezo wa kesho. Ndugu muuliza swali la pili, ngoja muuliza swali la pili, tunacheza mchezo kesho kati ya Simba na Dodoma Jiji. Swali lako nitafute wakati mwingine ndio nitakujibu kwa sababu na hapa sio mahali pake. Swali la tatu juu ya wachezaji ambao wamepita katika mikono yangu. Kwanza ni jambo jema kama mnatambua hivyo. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kama wako watu wanacheza timu zingine wajua kwamba walipita kwa Mwalimu Mgunda, ni jambo jema.
Ni kweli kutakuwa kuna ushindani kwa sababu tunawaheshimu Dodoma Jiji. Ni moja ya timu yenye timu ya wachezaji vijana wenye uwezo wa kujitoa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mchezo wa kesho utakuwa na ushindani mkubwa kutokana na wachezaji ambao la swali aliouliza muuliza swali. Kwa hiyo kubwa ndio nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa tunaelewa hivyo na kufahamu hivyo, maandalizi vizuri ya kucheza na vijana wangu yamekamilika, wala hakuna shida. Okay. Kwamba uzuri kwamba unapocheza mechi moja na kumaliza, ile ndio inakupa picha ya mchezo mwingine. Kwa hiyo tumecheza mchezo wa juzi, tumecheza Bukoba. Kuna vitu ambavyo vimeonekana, na kwenye mpira hata ufanye mazuri namna gani, mapungufu hayakosekani. Kwa hiyo ndio maana walimu kila unapotoka kwenye mechi moja kuandaa mechi nyingine, ni kwamba kile kilichojitokeza kwenye mchezo uliomaliza, yale mazuri ambayo yalijitokeza pale ambayo mliyatengeneza kabla ya kuonekana, tena kuyafanyia kazi ili yaendelee kuwa mazuri. Lakini kuna yale mapungufu ambayo huwa yanajitokeza, au sio? Pia tunaweza kuyafanyia kazi kwa ajili ya kucheza mchezo mwingine na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kupokea wachezaji, kwanza lazima uelewe kitu kimoja. Wachezaji kazi yao au wajibu wao ni kutumikia timu iliyosajiliwa. Kwa hiyo ikishafika swala la kucheza, wao kazi yao ni kutimiza wajibu wao wa kucheza. Jinsi gani wanacheza ni yale maandalizi ambayo yako kwenye nini? Kwenye viwanja vya mazoezi. Baada ya hapo sisi ndio tunawapa majukumu mengine. Kama nilivyosema mwanzo, lile limeshakwisha, lakini limeshatuonyesha tutafanya nini katika mchezo ujao. Kwa hiyo wachezaji wako tayari kuitumikia na kutimiza wajibu wao katika mchezo wa kesho kama kazi yao inavyotaka.
Kochi, umekuwa na mwendelezo wa kuwatumia wachezaji ambao walikuwa hawatumiwi mara kwa mara. Kipi ambacho uligundua na kuelekea mchezo huu wa Dodoma utaendelea kuwatumia wale wale au itakuwa ni kama ilivyokuwa nyuma?
Kwanza ndugu zangu waandishi wa habari, naomba ili tuelewane vizuri. Mchezaji akishasajiliwa na timu yake, wajibu wake ni kutumikia timu yake. Mlichokuta wachezaji walioko pale ya Simba ni wachezaji wamesajiliwa na Simba kwa ajili ya kutumikia Simba. Kwa hiyo ukiona wanacheza Simba, wanatimiza wajibu wao.
Mwalimu, nilitaka kupata comment yako. Watani wa jadi wameshatangaza ubingwa, wameshatangazwa kwa mabingwa. Kwa upande wako binafsi, nataka kusikia neno kutoka kwako.
Unahusiana na mchezo wa kesho?
Yeah. Kwenye ligi.
Kubwa ni moja, unajua sisi sote timu zote tunaziona ziko 18 siku na ngapi? 16. Wote tulikuwa tunagombea ubingwa wa nchi hii, si ndio? Kwa hiyo kwenye fair play ukiacha ushindani, lazima fairness lazima iwepo. Kikubwa nataka kutoka kauli kutoka kwangu ni kwamba tunawapongeza Yanga kwa kuwa mabingwa katika ligi yetu. Kwa hiyo na sisi tunaendelea na ligi yetu ambayo kesho tunaenda nayo. Najua tunajua kwamba ligi gani ambayo tunayo sisi. Salamu alaykum.
Sana sana kochi, na kwa upande huu wa Simba tunamaliza sasa, tunawakaribisha Dodoma Jiji na wenyewe waje watuambie yale ambayo sana. Coach Kasim, utuambie katika mchezo wa kesho maandalizi yenu yako vipi?
Asante, nashukuru. Sisi kwa upande wetu kama Dodoma Jiji, maandalizi yetu kwa asilimia kubwa yako vizuri. Tunajua tunaenda kucheza na Simba. Simba ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, bahati nzuri na wachezaji wengi ambao wana uzoefu kucheza mechi tofauti tofauti. So tunajua tutakwenda kukabiliana na mchezo wa aina gani, lakini sisi kama Dodoma tumejipanga vizuri kukabiliana na Simba, na bahati nzuri tumewafuatilia katika michezo yao mitatu iliyopita, tumeangalia ubora wao mkubwa uko sehemu gani, lakini pia baadhi ya mapungufu yao ambayo tumeyaona. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi tunaandaa wachezaji wetu kwenda kukabiliana na Simba.
Asante mwalimu, labda tuseme
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa salama. Sisi tumejipanga vizuri kama wachezaji kuelekea katika mchezo wa kesho. Na mchezo wa kesho utakuwa mchezo rahisi sana. Utakuwa mchezo mgumu kutokana na jinsi sasa hivi ligi inavyokwendea mwishoni. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha mashabiki zetu waje kutunga mkono katika mchezo huu ili tuendeleze kile ambacho tunacho kwa sasa.
Asante, na hayo ni ya Dodoma Jiji, na moja kwa moja tunakaribisha maswali yatakayoelekezwa kwa Dodoma Jiji.
Naitwa Magozi kutoka Njaro TV. Coach, mmekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo ambayo ya kuvuna pointi moja. Nini unatuambia mashabiki, unawaambia nini mashabiki wa Dodoma kuelekea mchezo wa kesho?
Ya, michezo yetu miwili iliyopita hatukuruhusu, lakini hatukushinda, tumepata pointi moja, na hii inatokana kwa sababu ligi pia ni ngumu, na kabla michezo hii miwili tulienda away tukapoteza mechi, tukaruhusu magoli mawili, lakini tulitengeneza pia nafasi nyingi. Kwa hiyo tulivyorudi, kitu kikubwa tulikuwa tunaangalia both sides, sehemu ya ulinzi, lakini pia sehemu namna gani tunaweza kuattack. Kwa hiyo kwenye ulinzi tumefanikiwa, lakini sehemu kubwa ambayo tunaifanyia kazi ni sehemu ya kuangalia namna gani tunaweza kupata matokeo. Na mechi ambayo wanakuja na aina matokeo ambayo tumeyapata, kwa sababu tunacheza timu kubwa na aina matokeo ambayo tumeyapata, safu yetu ya ulinzi iko bora. Kwa hiyo tutaendelea kuimarisha, tusiruhusu goli, kwa sababu itakuwa ni mechi ambayo pia yenye pressure. Kwa hiyo tunaangalia namna gani tunaweza tukatengeneza nafasi, japokuwa zitatokea, lakini haziwezi zikatokea kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo namna gani tunaweza tukapata hizo nafasi na tunaweza tukazitumia. Asante. Kati ya kitu ambacho kwetu rahisi sisi walimu tunapelekea kucheza mechi kubwa, kinatusaidia yani kwamba kwanza kila mchezaji mwenyewe ana shauku automatically yani ya kutaka kwenda kucheza huo mchezo. Kwa hiyo yani yeye mwenyewe automatically anakuwa yuko ready, psychologically anakuwa yuko tayari. Kwa hiyo kikubwa tunachokifanya ni kuwajenga tu na kuwapa muda mwingi wa kupumzika, kwamba wawaga wanaga pressure. Kwa hiyo kila mtu anahitaji kucheza mechi na kila mtu anahitaji kuperform, na ndio maana unakuta mechi kama hizo asilimia kubwa wachezaji wengi wanakuwa wana perform. Na kwa level ya timu yetu tunao zaidi ya asilimia 80 hadi 70 ya wachezaji ambao pia na wao wenyewe wameshazichezea hizo timu kubwa, kwa hiyo washakutana na pressure kama hiyo, situation kama hiyo, kwa hiyo ni rahisi wao kuweza kuihandle. Kwa hiyo sisi kwetu inakuwa rahisi. Kikubwa tu muda mwingi tunawaacha wenyewe wa relax, wasiwaingie pressure.